Kuzidisha, zidisha na kugawa, zidisha na gawa namba mchanganyiko. Haya, hapa kuna tunaambia zidisha. Swali ya kwanza kuna 8 5 juu ya 9 zidisha 1 juu ya 7. Swali ya pili kuna hasi 2 juu ya 3. Nadhani kulikuwa kunafaa kwa na nambari, nitaweka 5. Nitaweka nambari 5, hasi 5 juu ya 2, hasi 7 3 juu ya 10. Haya, kitu cha kwanza ukipata uko na namba mchanganyiko na umeambiwa zidisha, badilisha iwe namba sehemu isiyofaa. Utazidisha hii, ongeza hii. Itakuwa ni 9, hii zidisha hii 72 ongeza 5. 72 ongeza 5 itakuwa ni 77 juu ya 9. Haya, 77 juu ya 9 zidisha 1 juu ya 7. Itakuwa ni gawa 7 1 gawa 7 11. Itakuwa ni 11 juu ya 9. Tumeambiwa tubakishe iwe namba sehemu. Hatujaambiwa chochote, hatujaambiwa zaidi. Hatujaambiwa chochote. Lakini wacha tuirudishe iwe namba mchanganyiko, itakuwa ni 1 2 juu ya 9. Haya, zidisha ongeza. Itakuwa ni juu ya 3, zidisha 15, ongeza 2, itakuwa ni 17 juu ya 3. Lakini ile alama ya kwanza ilikuwa ni nini? Ni hasi. Rudia hiyo hasi. Haya, hii zidisha hii, ongeza hii. Itakuwa ni 70 ongeza 3 juu ya 10. Itakuwa ni 73 juu ya 10. Itakuwa ni hasi 73 kwa sababu hapo kulikuwa na hasi. Haya, sasa hizi mbili zizidishe. Hasi 17 juu ya 3 zidisha hasi 73 juu ya 10. Hapa hakuna ile inazaga wengine, itakuwa ni juu ya 30. Hii zidisha hii itakuwa ni 73 zidisha 17, 1 peleka 2, 5 1 73, 4 1 12, 12 41. Haya, hii tukitaka kubadilisha iwe namba mchanganyiko tutafanya nini? Tutagawa hapa, tutasema hapa 30 mara 4 itakuwa ni 1 2 0, 41 itaenda mara 1 30, 11 itakuwa 41 11 juu ya 30. Hii ndio jibu. Au kama mwalimu anataka inaweza baki hivi. Hii haiwezi gawika na 3. Kwa nini? Ongeza hizi 3. Haitakuwa kitu ambacho kinaweza gawika na 3. 1 ongeza 2 3, 3 ongeza 5 8. Tuendelee. Tuendelee hapa. Hapa tuseme kuna 5 2 juu ya 5 na hasi 4 1 juu ya 2. Tufanye moja rahisi kidogo. 5 zidisha 5 25 ongeza 2 juu ya 5. Haya, hii zidisha 2 itakuwa ni 8 ongeza 1 juu ya 2. Itakuwa ni 27 juu ya 5. Hapa itakuwa ni hasi 9 juu ya 2. Haya, zidisha itakuwa ni 10 10 hasi itakuwa ni 3 6. Hii zidisha hii 18 ongeza 6 24. 24 3 ni 224. Hapa inaweza, ukitaka kufanya iwe namba mchanganyiko, unaweza sema hapa ni 28 na 4 3 juu ya 10. Hii ndio jibu. Acha tuendelee. Kuna 6 2 juu ya 9 zidisha Zidisha 2 3 juu ya 5. Zidisha ongeza. Hii zidisha hii 54 ongeza 2. Hii zidisha hii ongeza hii itakuwa ni 10 ongeza 3 juu ya 5. Itakuwa ni 56 juu ya 9, itakuwa ni 13 juu ya 5. 56 juu ya 9 itakuwa hii zidisha 13 juu ya 5. 56 juu ya 10 zidisha 13 itakuwa 8 peleka 1 juu 1 6 56 8 2 peleka 1 juu 7. Itakuwa ni 7 2 8 juu ya 45. Nilikuwa najaribu kuangalia kama inaweza gawika na 3. Inaweza gawika na 2 lakini haiwezi gawika na 3. Hii inaweza gawika na 3, 5 na hii inaweza gawika na 2 peke yake. Kwa hivyo hiyo tutaiachia hapo. Acha tugawe. Itakuwa ni 1. Aya, hapa 6 peleka 2 7 2 7 8. 45 zidisha 6 zidisha 8 zidisha 8. Hii imepita. Zidisha 7. Hii imepita. Zidisha 6 itakuwa ni 0 peleka 3 juu. Itakuwa ni 6 2 7 0. Itakuwa ni 16 8 juu ya 45. Haya, hapa sasa tutashughulika na kugawa, gawa, gawa. Swali ya kwanza, hasi 7 3 juu ya 5 gawa 9. Itakuwaje? Utazidisha hii ongeza. Zidisha 35 ongeza 3 38 juu ya 5 itakuwa ni hasi 35 juu ya 8. Alafu hapo kuna 9. 9 weka kinyume kizidishi itakuwa ni 1 juu ya 9. Zidisha 1 juu ya 9 itakuwa 38 juu ya 45 hasi 2. Kuna 2 2 juu ya 9 gawa 1 1 juu ya 7. Utazidisha hii ongeza hii. Hii zidisha hii 18 ongeza 2 juu ya 9. Hii zidisha hii ongeza itakuwa ni 20 juu ya 9. Itakuwa ni 7, itakuwa ni 8 ongeza 7 gawa. Haya, hii itakuwa hii gawa hii. Haya, pata kinyume kizidishi cha hii ya pili. Itakuwa ni 20 juu ya 9 zidisha 7 juu ya 8. Gawa na 4 2 gawa na 4 5. 35 juu ya 18. Haya, weka kama namba mchanganyiko. Itakuwa ni 1 17 juu ya 18. Ndio jibu. Haya, kuna 8 2 juu ya 5 gawa 3 7 juu ya 9. Zidisha ongeza. Itakuwa ni 42 juu ya 5. Hii zidisha hii ongeza. 27 ongeza 7 ni 34 juu ya 9. Itakuwa ni 42 juu ya 5 zidisha 9 juu ya 34. Gawa na 2 17. Gawa na 2 21. 21 zidisha 9 9 1 2. 17 zidisha 5 itakuwa ni 85. Ndio, ni 85. Haya, itakuwa ni 1 8 9 juu ya 85. 85 inaweza enda hapa mara ngapi? Mara mbili. Iwe 170. Ndio. 9 1. Haya, itakuwa ni 2 19 juu ya 85. Haya, hapa kuna hasi 5 juu ya hasi 5 3 juu ya 4 gawa hasi 6. Haya, nadhani kuna ile ya kwanza ilikuwa na hasi.
Kama sikuweka jibu kama hasi nimekosea. Aya, hapa hizi ziko na alama zinazofanana. Kwa hivyo itakuwa ni kama hizi alama zitatolewa. Aya, hii zidisha hii ongeza, zidisha ongeza. Itakuwa ni hasi 23 juu ya 4 gawa hasi 13 juu ya 2. Sasa hapa ni hasi 23 juu ya 4 zidisha 2 hasi 2 juu ya 13. Hii itatolewa, hii itatolewa kwa sababu iko kwa zote mbili. 1 2. Itakuwa ni 23 juu ya 26. Ndio jibu. Tunaambiwa andika kama maonyesho. Andika maonyesho. Andika maonyesho. Hisa la 2x na 7 gawa y na 2 hisa la 3z na 5. 2x hisa la 2x na 7 ni gawa y na 2 hivi 3 gawa 5 hisa la 3z z ama z na 5. Sijui vile ambavyo inafaa kutamkwa kwa Kiswahili, nimesahau. Rahisisha namba sehemu magumu. Hapa inamaanisha kwa Kiingereza wanaweza sema complex. Magumu. Haya, hapa swali ya kwanza. Kuna 5 juu ya 8. Alafu hii ni 1 juu ya 3. Utafanya nini? Badala ya kuandika hivi, ikiandikwa hivi inamaanisha 5 juu ya 8 zidisha 3 juu ya 1. Ni kama kuweka kinyume kizidishi hapa, lakini unaweka hii nambari iwe juu, hii chini. Iwe 15 juu ya 8. Tuendelee. Ya pili kuna a juu ya 15. Alafu juu ya b juu ya 5. Itakuwa ni a juu ya 15 zidisha 5 juu ya b. Itakuwa ni 1 gawa na 5, 1 gawa na 5, 3. Itakuwa ni a juu ya 3 b. Hii ndio jibu. Hii ni a, hii si 9. Swali ya tatu, kuna hasi 1 3 juu ya 7 gawa hasi 9 6 juu ya 11. Aya, zidisha, ongeza, zidisha, ongeza kwanza. Unashughulika na upande ya juu, alafu unashughulika na upande ya chini, alafu unagawa. Hii zidisha hii 7, ongeza 3, 10. Itakuwa ni hasi 10 juu ya 7. Aya, zidisha na hii 99. Ongeza 6, 105. Hasi 105 juu ya 11. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni hasi 10 juu ya 7 zidisha hasi 11 juu ya 105. Hapa gawa na 5 2. Gawa na 5 itakuwa ni 21. Itakuwa ni 11. Itakuwa ni hasi. Kuna hasi kwa hizi mbili. Kwa hivi hii hasi itaenda. Hata kwanza tungeitoa hapa, lakini nilikuwa nataka kuonyesha mfano kwa kuzidisha. Itakuwa ni 22 hata kwanza, si 12. 22, 21 zidisha 7, 7, 1, 4. 1, 4, 7. Itakuwa jibu ni 22 juu ya 1, 4, 7. 147. Haya, hapa swali la 4 kuna 1 2 juu ya 3x gawa 1 4 juu ya 5x.
Hapa kuna x mbili. Unaweza zitoa hapa. Ni x juu ya x. Itakuwa unazitoa. Ikibaki tuseme umeiwache ukazidisha na kadhalika. Wacha nitawaonyesha vile itatolewa. Hapa mbili. Itakuwa ni 5 juu ya 3 gawa 5 ni 9 juu ya 5. Hapa tumetoa x, hapa hatukutoa. Tuseme taandika ile hatukutoa. Tuseme hizi hazijatolewa. X. Hapa ni 5 juu ya 3 zidisha 5 juu ya 9. Hii inaenda juu. Itakuwa ni 25 gawa 27. Hapa itakuwa ni 5 juu ya 3x zidisha 5x. Nimeandika vibaya. Nimeiandika vibaya. Ilikuwa ni inafaa kwenda kwa moja iende kwa hiyo ingine. Lakini lengo langu ni watu waelewe. Hii x tuseme ilikuwa hapo na hii hapa. Itatolewa yenyewe kwa sababu hii itakuwa ni 9x, itolewe yenyewe. Ukipata x juu ya x igawe papo hapo. Waijalishi, huwa inaenda kwa hii ya juu. Na ikienda kwa hii ya juu itabaki na nambari ya juu, nambari ya juu. Yaani itabaki na kiasi kwa namba sehemu. Hapa itakuwa ni 27 na 5 juu ya 27. Haya, ni tunaambiwa andika namba sehemu ambayo iko sawa na 7 juu ya 12, itakuwa ni 14 juu ya 24, itakuwa ni unaweza andika 70 juu ya 120, 5 juu ya 7, 50 juu ya 70, 15 juu ya 21, 9 juu ya 2, 90 juu ya 20, 180 juu ya 40 na kadhalika. Tumeambiwa weka kwa muundo, weka kwa muundo rahisi. Muundo rahisi. Hapa kuna hasi 6 ongeza 8 juu ya 7 ongeza 3. Ukiwa na laini kama hii imeenda huku, haiko kwa upande mmoja pekee, haijaishia hapa, haijaishia hapa. Huwa inamaanisha unashughulika na nambari ambazo ziko juu kwanza, ama zile ambazo ziko chini kwanza, alafu unaendelea. Hapo itakuwa ni 2 juu ya 10. Huwezi gawa hizi, huwezi shughulika nazo hivyo. Wewe unaandika, unashughulika na hizi zikienda hivi, hizi zikienda hivi. Laini ikiwa inaendelea kote. Lakini ikiwa upande mmoja huwa unapata, unaangalia kama hizi nambari ziko sawa na kadhalika. Swali ya pili, 3 zidisha 5 gawa 8 zidisha 9. Hapa jibu ni 15 juu ya 72. Gawa na 3, 5, gawa na 3, 27. Gawa na 3 ni 2, ni 24, ni 24, sio 27. Niligawa vibaya. Sasa hapa tungefanya nini ili tupate hii jibu virahisi? Tungesema gawa na 3 1, gawa na 3 3. Hii zidisha hii ni 5. Hii zidisha hii 24. Aya, swali ya 3, 9 kwa kipeo cha pili, toa 3 kwa kipeo cha pili, 2 ongeza 3 4. Aya, hapa kwa makigazi juto, makigazi juto, badala ya kusema jumlisha unaweza sema ongeza, magazi, makigazi onto, onto. Aya, 81 toa 9. Ni kwa nini makigazi juto?
Gani inakuja kwanza? Kipeo. Sio kutoa, sio kitu chochote, ni kipeo. Tunashughulika na kipeo, tunapata hii. Aya, 2 ongeza hii. Tunaongeza 2 kwanza? La, tutashughulika na mabano kwanza, iwe 12, iwe 2 ongeza 12, iwe ni 72 juu ya 14. Aya, hapa sasa gawa na, ni gawa na 7, gawa na 2, 7, gawa na 2, 36. Unaweza weka kwa muundo, unaweza weka kama namba mchanganyiko, iwe 5 1 juu ya 7. Swali la 4, 8 nukta, zidisha na 5, toa 7 zidisha na 4 juu ya 3 zidisha na 8, toa 5 zidisha na 9. Aya, hii zidisha hii ni 40. Hii si nukta. Hata mimi nilikuwa nadhani ni nukta, lakini sio nukta. Aya, toa. Kwa hivyo hapa ni gani inakuja kwanza? Zidisha, sio toa. Zidisha. Toa 88. Hapa 24 toa 45. Hii toa hii 12. Hii toa hii itakuwa ni hasi. Hii ni zaidi kuliko hii, kumbuka. Kwa hivyo itakuwa ni 1, 2. Itakuwa ni hasi 21. Lakini hii utaandika jibu hivi, hasi 12 juu ya 21. Aya, kuna hii ni 6. Niko wapi? Niko swali la 4. Siko swali la 4. 5. Aya, 5 3 ongeza 9 2 gawa 4 hasi 4 hii kwa kipeo cha pili. Shughulika na mabano, makigazi juto, mabano. 3 ongeza 18. Hapa shughulika na kipeo, hasi 4 toa 9. Hii itabaki hivi kwa sababu hii haiko kwa mabano, itakuwa bado itabaki hasi, haiko kwa mabano ili uzidishe hii na yenyewe. Hapa ni 21 juu ya hasi 13. Itakuwa ni, itakaa hivi, hasi 21 juu ya 13 pia. Inaweza andikwa hivi. Unajua sana sana watu waachi ikikaa hivi. Sijui kwa nini, nimesahau, lakini kuna sababu. Ha? Sana sana ni sahihi lakini watu iachi ikikaa hivyo. 13 gawa 21 itakuwa ni 1 iwe 13 iwe ni 8. Itakuwa ni 1 ni hasi 1 8 juu ya 13. Aya, swali ya 6. Kuna 6 2 toa 1 toa 5 11 toa 3 gawa 9 3 toa 1 toa 4 17 toa 7. Aya, shughulika na makigazi juto. Makigazi juto inasema nini? Ha? Inasema utaandika, shughulika na mabano. Itakuwa ni 6 mabano, kwa mabano kuna 1. Zidisha 1. Toa 5 kwa mabano ni 8. Gawa 9 kwa mabano 2. Toa 4 kwa mabano 10. Hii zidisha hii itakuwa ni 6 toa 40. 18 toa, pia hii ni 40, 40. Hapo itakuwa ni hasi gawa hasi. Itakuwa ni 30 hasi 34. Hapa itakuwa ni hasi 22. Gawa na 2, gawa na 2. 17, 12. 11. Toa hii hasi sasa. Imegawika na yenyewe. Itakuwa ni 1 ni 6 juu ya 11.
Ndio, itakuwa ni 1 6 juu ya 11. Hiyo ndio jibu. Asanteni, leseni imeisha hapo.